خير البرية نظرة إلي، خير البرية نظرة
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyohusiana na masail ya mwezi wa Dhulhijja, na leo insha Allahu Taala tutazungumzia moja katika suala muhimu sana la siyam yaum Arafa, kufunga siku ya Arafa. Bila shaka inatambulikana katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizoeleza juu ya fadhila za siku ya Arafa kwamba ni katika siku muhimu sana, na kufunga siku ya Arafa ni muhimu sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dah, yani funga ya Arafa natarajia kwa Allah kwamba itafuta madhambi yaliyo kabla na madhambi yaliyo baada. Kwa maana mtu atakayefunga yaum Arafa kwa kutaraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akafunga kwa ikhlas, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia baadhi ya madhambi yake yaliyopita na madhambi yake aliyoyaakhirisha. Kwa maana Allah atampa taufiki ya kwamba asiparamie yale madhambi makubwa. Kwa hiyo siku ya Arafa ni katika kufunga yaumu Arafa ni katika fadhila kubwa sana mtu hupata, na kila Muislam ajitahidi asipitwe katika kuifunga siku hii ya Arafa, asipitwe, labda apate nyudhuru katika nyudhuru za kisheria, au awe hawezi, yupo katika hali ya kidharura, basi anaweza kufanya mengineyo katika ibada. Na swali jingine muhimu sana kulizungumza hapa ni suala ambalo huwa linaleta utata na pengine likaleta migogoro baina ya Waislamu, ni kwamba wakati gani ifungwe funga ya Arafa? Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kwanza jambo ambalo napenda kulitanabahisha ni kwamba hakuna haja ya Waislamu kuvutana mashati na kutengana na kutukanana na kudharauliana na kubezana kwa sababu ya kupishana fikra, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba, yani maumbile ya binadamu yalivyo ni kwamba hatuwezi kuwa na fikra sawa, lazima tutapishana kifikra. Na ndio maana hata tunapotaka kujadili masaili ya kidunia, mambo ya tunakuwa tukikaa, basi mtu anaambiwa wewe ushauri wako unaonaje, na wewe unaonaje, na wewe unaonaje. Kwa maana gani? Kwa maana hatuwezi sote tukawa na ushauri sawa au tukawa tuna muono sawa, hatuwezi. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida. Hata maswahaba wenyewe na wema waliotangulia wengine basi walipishana katika baadhi ya masala mbalimbali kifikra, kwamba mimi naona nilivyofahamu haya maneno, ingawa maneno yanatoka kwa mmoja, mafundisho yanatoka kwa mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini uoni wa kuyatafsiri mafundisho yale lazima utatofautiana. Hatuwezi kuwafikiana binadamu, na ukitaka kulazimisha hilo sasa utaleta vurugu, na ndo utakuwa mwisho wake ukiona kwamba halilazimishiki, sasa utaanza kupopoa mawe kwa wengine. Kwa hiyo nasaha ninazotaka kutoa kwa kwanza ni kwamba haina haja ya kuvutana, hata kama tutakuwa tunapishana kifikra, basi tuvumiliane katika masaila haya, na jambo la msingi tujenge umoja na tuyaendeleze au tupange mikakati ya kuendeleza yale mambo ya kheri, tupange mikakati ya kutangaza. Mpaka hivi sasa takriban miaka 1400 tayari. Kwa hiyo karne 13, takriban miaka 1300 na Uislamu ulikuwa unatekelezwa kwa 100% bila ya uwepo wa teknolojia, bila ya uwepo wa utandawazi huu pia globalization, kulikuwa hakuna utandawazi. Kwa hiyo Uislamu kama ulivyotekelezeka ndo utaendelea hivyo hivyo. Uislamu ni aibu mtu kusema na ni kuutukana Uislamu mtu kusema kwamba huu Uislamu ulikuwa unatekelezwa katika hali ya kidharura, sasa hivi kwa kuwa imekuja teknolojia ndo Uislamu unatekelezeka kikamilifu. Sasa haya ni matusi kwa Uislamu, kwa sababu baadhi yao tunaona wanajibu watu, mtu anajibu bila wasiwasi, anasema kwamba wakati ule ilikuwa ndo hali ya dharura, sasa hivi ndio ishakuja teknolojia, kwa hiyo ibada ndo tunaweza kuifanya vile ilivyokuwa inatakikana. Jamani, tumuogope Allah. Vile ilivyokuwa inafanywa ibada ndo vile vile, na kwamba Uislamu hauhitaji teknolojia. Uislamu wenyewe unajitosheleza kwa 100% katika kutekelezwa. Kwa hiyo unaweza kutekeleza Uislamu kwenye wakati wowote, unaweza kutekeleza bila ya kwamba unahitaji kitu fulani. Kwa hiyo ulikingoja Uislamu kitu hiko mpaka kilipofika sasa ndo kuna sheria za Kiislamu zikaweza kutekelezeka. Hilo si sahihi na si kweli, na ni kutia aibu Uislamu na sheria ya Mungu kwamba ilikuwa ina dosari, ina kasoro na ikasubiri kitu ili iweze kutekelezeka. Na haya maneno ambayo nimeyasema kwamba Uislamu unatekelezeka kwa 100% bila ya kuhitaji teknolojia ni maneno ambayo yanaambatana pia na kanuni ya kisheria. Kanuni ya kisheria inasema al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Asili ni kubaki, asili ya hizi ibada zote ni kubaki ile ibada vile ilivyokuwepo mwanzo, inaendelea kubaki vile vile ilivyokuwa. Yani ibada ya swala, ya funga na nyinginezo zote vile zilivyokuwa zinatekelezwa wakati alipoondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu pale, vile zilivyokuwa zinatekelezwa wakati yupo mwenye hai akazifundisha, halafu baadaye alipoondoka Mtume na maswahaba zake na waliowafuata maswahaba tabi'in na waliofuata tabi'in na wengineo, wakawa wanazitekeleza vile walivyokuwa wanazitekeleza zile ibada, ndivyo ambavyo inatakikana pia ibada zile zitekelezwe hivi sasa hivi. Sio kufanyiwa ukarabati, sio kufanyiwa maboresho au kugeuzwa. Ibada hazitaki kugeuzwa. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Hii ni kanuni ya kisheria. Kwa hiyo ibada haigeuzwi kwamba ikifika kipindi fulani kutokana na uwepo wa utandawazi sasa basi tugeuze. Tuseme mathalan sasa hivi mwanamke basi hana haja ya kukaa eda akishaachwa, kwa sababu mmoja katika hikma za kukaa eda ni kuangaliwa kwamba ana ujauzito au hana ujauzito huyu mume aliyomwacha. Kwa hiyo sasa hivi hakuna haja, kwa sababu sasa hivi unaweza ukaenda kumwangalia tu ukatazama. Haiko hivyo sheria. Sheria inatekelezwa vile vile ilivyokuwa. Kwa hiyo licha kwamba eda ina vifungu vingi, eda pia ni ibada ukiachilia mbali hikma hiyo, lakini hikma hiyo pia imo katika eda. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba sasa hivi tunaweza kumuona mtoto tunajua huyu ana ujauzito au hana, kwa hiyo haina haja kwa eda. Sheria inabaki vile vile ilivyokuwa kuendelea, haiathiriwi na teknolojia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeipanga ile sheria aliipanga kwa hikma zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala inaweza kukabiliana na mazingira yoyote ya wakati wowote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya kwanza yafahamike kabla ya kwenda kuingia katika mada ya Arafa inafungwa lini. Kwanza muhimu yafahamike haya mawili. Na baada ya kufahamika haya, manake tunapata jibu kwa urahisi tu. Jibu kwa urahisi ni kwamba kuna vitu viwili hapa tofauti ambavyo watu wengine wanavichanganya kwa sababu ya neno moja. Mtume anasema siyamu yaumi Arafa. Sasa kwa kule kusema yaumu Arafa, eti kwa sababu ya kusema siku ya Arafa, ndo hapo sasa watu wanachanganya. Basi siku ya Arafa ni ile ya kule Saudi Arabia ya mwezi 9 wa kule. Hawajui watu kwamba kama yaumu Arafa inakuwa ni mwezi 9, mathalan tuweke yaumu Arafa ni mwezi 9, na kama yaumu Arafa ni mwezi 9, kuna uwezekano wa nchi nyingine kuandama mwezi mwanzo huu mwezi wa Dhulhijja kuliko ni Saudi Arabia, na hayo yameshawahi kutokea. Kwa hiyo kama nchi mathalan Zanzibar huku nchi Tanzania, sisi mwezi ukaandama mwanzo kuliko Saudi Arabia wa Dhulhijja, halafu sisi huku mwezi pili, Saudi Arabia ukawa mwezi mosi Dhulhijja. Ina maana sisi tukifika mwezi 9, Saudi Arabia kwao itakuwa mwezi 8. Sasa ikitokezea katika hali hii, je, Saudi Arabia watatakiwa watufate sisi? Kwa sababu sisi mwezi 9 tayari, na mwezi 9 wa Dhulhijja ndo watu wanaenda kusimama Arafa. Watatakiwa watufate Saudi Arabia? Jibu hapana. Bali wanachokifanya Saudi Arabia ni kutazama ule mwandamo wa kwao. Kwa nini sasa? Kwa sababu ile ibada wanayoiendesha pale inaendana na mazingira ya kwao. Kwa hiyo wanafuata ule mwezi mwandamo, kwa hiyo unapoingia wanaanza kuhesabu kwao. Kwa hiyo ikifika ule mwezi 9 wa kwao ndo wataufuata ule, kwa sababu ile ibada inaandamana na kile kisimamo au sehemu ambayo ni Jabal Arafa. Kwa hiyo sisi huku hawawezi kutufata na hawatofanya kitu hicho, kwamba sisi tumeshakuwa mwezi 9 wao mwezi 8, wakasema sasa ishatupita basi. Na sasa itakuwa vipi? Sisi ikishakuwa mwezi 9 wao mwezi 8 wale, ina maana sisi mwezi 10 ndo tuifanye, tuisubiri mwezi 10 ambayo wale Saudi Arabia itakuwa mwezi 9 kwao, ndo tuseme ule mwezi 10 sisi ndo tufunge Arafa, kwa sababu wetu wale wanasimama. Hii haiko sahihi. Kwa hiyo hapa vitu viwili tofauti vijulikana. Kwanza kwamba kuna ibada ya kusimama Arafa ambayo inaambatana na sehemu, na kuna ibada ya kufunga Arafa ambayo inaambatana na mwandamo. Hizi ni ibada mbili tofauti. Kuna yaumu Arafa, siku ya Arafa. Ukizungumza siku ya Arafa kwa maana ya kisimamo, kwa maana ya ukizungumza siku ya Arafa kwa maana ya ibada, ukiwa unataka kuzungumzia kuhusiana siku ya Arafa kuhusiana na ibada ya kusimama, itakuwa ni mwezi 9 wa Saudi Arabia wataenda kusimama pale, kwa sababu ile ibada ya kusimama inafungamana na eneo. Ukizungumzia yaumu Arafa, siku ya Arafa, kwa kukusudia siku ya Arafa ya kufunga, basi itakuwa ni mwezi 9 wa mahali popote ulipo. Kwa hiyo kuna yaumu Arafa, siku ya Arafa ya kufunga na siku ya Arafa ya kusimama. Siku ya Arafa ya kusimama kwa vile inaambatana na eneo, basi lazima iwe mwezi 9 wa pale Saudi Arabia. Lakini siku ya Arafa ya kufunga kwa vile inaambatana na mwezi mwandamo, itakuwa ni kwa mujibu wa mwezi mwandamo ambao wewe upo. Hivi vitu havijaambatanishwa na yoyote kuanzia mwenyewe Mtume na wema alopita, kwamba lazima iwe kufunga kwa Arafa kuambatane na kusimama. Kama vile ambavyo haikuambatanishwa kufunga Ashura na tukio lililotokea Misri. Firaun kazamishwa zamani, lakini lile tukio bado tunafunga, wala hatujalazimishwa kwamba tuambatanishe na mwandamo wa Misri. Tunafunga ile siku ya 10, sio kwamba labda wao ukiandama mwezi mapema na sisi lazima turukize zile siku katika mfungo 4 ili mradi tukutane pamoja na Misri, kwa sababu ndio lilipotokea lile tukio la kuzamishwa Firauni kwenye siku ya Ashura ili tufunge. Kwa hiyo sisi hata ikija ikawa mwezi 9 wa mfungo 4, wao wale wakiwa mwezi 10 na sisi tufunge ile ile mwezi 9. Haiko hivyo. Kwa hiyo kama ilivyokuwa haijaambatanishwa hii funga ya Ashura na Misri na lile tukio limeshapita zamani, lakini mpaka sasa hivi tunafunga. Na vile vile funga ya Arafa haijaambatanishwa na tukio. Kupita kwa lile tukio hakumaanishi kwamba ndo ile kufunga Arafa ndo imeshapita. Nani kasema hivyo? Kwamba tukio lile la kusimama Arafa likipita na hii funga ya Arafa itakuwa imeshapita. Aliyefundisha hivyo nani? Kwa hiyo kilichokuwa sahihi zaidi na kupatia ni kwamba hizi siku zinakuwa ni siku mbili tofauti. Kuna siku ya kufunga Arafa na siku ya kusimama Arafa. Kufunga hakuambatani na pale. Sasa mtu akiuliza hayo, tafsiri hiyo ilikujaje? Hiyo tafsiri ya kwamba kuna funga, kuna siku ya yaumu Arafa kwa maana ya funga, kuna yaumu Arafa kwa maana ya eneo, na kuitwa kwamba ni Arafa si lazima kwamba ni imeitwa Arafa kwa sababu ya kutaka kuoanishwa tukio, si kwamba lazima yakutane nyakati. Naam, ndio wale mahujaji wao wanafanya kule ibada ya kusimama, sisi huku tunafunga. Kwa hiyo sisi tunaofunga ili tupate thawabu kwa sababu hatukusimama, lakini si lazima haya matukio yaambatane ndo Allah zikubali amali, kwa sababu sisi funga ya Ashura na tukio la kuzamishwa Firauni haijaambatana. Kwa hiyo lazima, si lazima kwamba yaambatane. Aliyesema lazima yaambatane huyo hayupo. Kwa hiyo Mtume aliposema kufunga siku ya Ashura, siku ya Arafa, funga ya siku ya Arafa, akizungumza funga ya siku ya Arafa, anaizungumza ni funga inayofungwa mwezi 9. Na kisimamo cha Arafa kinasimamwa mwezi 9 wa pale Saudi Arabia kwa sababu inafungamana na eneo lile tu basi.
Lakini hakuna ulazima kwamba isipokuwa siku ile, hapana. Sasa tafsiri hiyo inaletwa na nani? Tafsiri hiyo inaletwa na maswahaba. Tafsiri hiyo imeletwa na waliofuata masahaba tabi'in. Tafsiri hiyo imeletwa na waliofuata hapo karne 13 na miaka 1300 na zaidi. Tafsiri hiyo ndo wameileta wote waliokuweko huko, ndo walioileta tafsiri hiyo. Kwa nini? Kwa sababu vitendo vyao vilikuwa ndo hivyo, na wala hapajapokelewa kwamba walikuwa wanapelekeana barua nchi mbalimbali, na wala hapajapokelewa kwamba kuna mwema alopita uswahaba au tabi'in ambaye amesema sisi tunafunga katika hali ya dharura, ikija teknolojia basi ndo mfuate, lazima mfuate pale Saudi Arabia. Hakuna maneno kama hayo. Kwa hiyo wao walikuwa wanafuata mwenendo huo, na huko ndo kufuata manhaj ya salafu saleh, wema waliotangulia. Wema waliotangulia karne 13 na walikuwa wanafunga funga ya Arafa. Kila anapokuwepo mtu aliyeko Omani hana habari ya Saudi Arabia, mtu aliyeko Tanzania hana habari ya Saudi Arabia, mtu aliyeko Kuwait, aliyeko China, aliyeko Japani, aliyeko hana habari ya Saudi Arabia. Kwa maana yake walikuwa wanafunga kwa mujibu wa miandamo yao. Kwa hiyo hii ndo suna aliyoiacha Mtume na ndo walikuwa wanaenda nayo salafu saleh, wema waliotangulia, na hawakutoa ishara ya kwamba suna hii khalifiwe. Kwa hiyo hii rai nyingine kwamba lazima tufuate pale, naam, ni rai nzuri, lakini mashiko yake ni madogo sana. Kwa hiyo kwa mukhtasar ni kwamba funga ya siku ya Arafa utaifunga mwezi 9 kwa mujibu wa ulipo, kwa sababu funga inaambatana na mwandamo na haiambatani na sehemu. Na jingine la kuzingatia ni kwamba hii Eid al-Adha iliwekwa mwanzo kabla ya ibada ya hija, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Hakusema funga ya Arafa inaambatana na kisimamo cha Arafa. Hija ndio inaambatanishwa na kisimamo cha Arafa, sio funga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohajiri tu kutoka Maka kuja Madina, mwaka wa pili ndo ilipowekwa Eid. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabadilisha Eid ambazo walikuwa wanasherehekea pale Madina, Mayahudi, akabadilisha akawataka Waislamu washerehekee Eid al-Adha na Eid al-Fitr mwaka wa pili Hijiria. Ibada ya hija imekuja kufaradhishwa mwaka wa 6, wa 8 au wa 9 kwa kauli hizo tatu. Kwa hiyo muda ule uliokuwepo pale, maana yake watu walikuwa wanafanya nini Eid? Kwa wanafanya Eid al-Adha mwezi 9, mwezi 10 wanafanya hiyo Eid bila ya kuambatanisha na eneo la Maka. Kwa hiyo hapo manake pako wazi kwamba vitu viwili hivi havina uhusiano wowote. Kwa hiyo naomba watu wasilichanganye neno yaumu Arafa kwamba siku ya Arafa. Kwa nini imeitwa siku? Kuitwa siku si sababu kwamba lazima iambatane na kisimamo. Inaweza ikaitwa siku ya Arafa, inaweza ikaitwa siku ya Arafa ikawa hata miezi tofauti. Pia ikiitwa siku ya Arafa, kwa nini imeitwa siku ya Arafa? Tukaambiwa tu imeitwa siku ya Arafa kwa sababu tunatafuta fadhila ambazo walizipata wale waliosimama kwenye Arafa na wao katika kipindi kilichopita. Kama vile tunavyokumbusha na kufurahia neema ya kuzamishwa kwa Firaun katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo si lazima kwamba matukio yaoane kwa wakati ndo lazima lipewe jina la ule wakati. La, jina linaweza kupewa jina la wakati, lakini vitendo wakati ukawa mwingine na kitu kikawa wakati kinafanyika wakati katika mazingira mengine. Na hili nadhani liko wazi hata katika masala ya kidunia. Kuna sijui siku ya mapinduzi, siku ya vitu ambavyo havikufanyika, havijaenda sambamba, sherehe na vile vitu havijaenda sambamba. Kwa hiyo uhusiano wa kwamba lazima funga iambatane na eneo lile, hii ni kauli kidogo ya ilikuja kwa nia nzuri ya kuwaleta Waislamu pamoja, lakini mashiko yake hayapo katika sheria na Mtume hakufundisha hivyo, isipokuwa ni tafsiri ambazo zinaletwa tu na baadhi ya watu walikaa wakafikiria kwa nini iitwe Yaum Arafa, basi kwa kuitwa Arafa itakuwa ndo lazima. Hiyo ni fikra tu ilikuja, lakini si mafundisho ya Mtume wala si mwenendo wa salafu saleh wema waliotangulia. Kwa mukhtasari na rejea na nasisitiza tena kama vile nilivyosema mwanzo kwamba Waislamu waendelee kuvumiliana licha ya kwamba tutafahamishana, lakini bado kuna watu hawawezi kukubali fikra. Hata kama Tutatoa hoja na tutabainisha zaidi, lakini bado kuna watu hawatokubali fikra ya mtu mwingine, kwa maana yeye atakuwa anaiamini zaidi fikra yake. Kubwa Waislamu ni kuvumiliana na kuyaendesha mambo ya msingi katika Uislamu, kufanya harakati ambazo zitaufanya Uislamu uendelee mbele na vijana wauelewe Uislamu, wastaarabike kupitia Uislamu na sio masala ya kuzozana kwa mambo madogo ambayo daima hatutoweza kuafikiana. Tunamwomba Allah atuwafikishe katika kuifikia siku hii ya Arafa na kufunga na kupata fadhila kamili, na atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno yake na kuyatii. Bifadhlika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.